Nikuulize kitu kimoja.
Aha.
Kuna kipindi ulikuwa unalalamika, tunajua Moza upo naye wewe?
Yeah, niko naye.
Uko naye wewe. Ulikuwa unalalamika vipi ukiwa kama superwoman? Baba yake mahitaji yapo, anatoa. Baba yake ambaye ni Aslay.
Baba yake ambaye ni Aslay mwanamuziki.
Mm.
Nini nyimbo yake moja ya Aslay ile naipenda sana.
Na enjoy, na enjoy
So na enjoy, kuna moja
Ile
mama.
hivi.
tin, tin, tin. Tangalia shepu.
Naipenda. Wewe hebu nitayarishie hiyo nyimbo.
Eh.
Bwana, afu ile dida ile nyimbo tulijirekodi 2018, nikawa nakushika
Naipendaga sana ile nyimbo ya Aslay. Hiyo hiyo. Kipindi hicho wewe ndio umekuja kuja, na kushika mkono na kufikisha
Mm. Na shangazi
unashika mkono,
barabara.
kaja.
nikawa nakushika bega hivi unamuogopa bwana wako kipindi hiko.
We yupi?
Sikia.
Eti ameuliza kuhusiana na Aslay ni baba mtoto wako ambaye umezaa naye mtoto Moza.
Anatoa.
Vipi kuhusiana na maana kuna watu wengi wanalalamikia kwenye masuala mazima ya baba hawa.
Child support.
Kuwa na child support, lakini kwa upande wako vipi Aslay anamhudumia mwanae? Maanake tunaona anamposti Moza na anaonekana anampenda na upendo naye.
Mm. Sana.
Sasa sijui kwa upande wako vipi hapo?
Kiukweli anamhudumia mtoto wake. Yaani tunamhudumia mtoto wetu.
Mm.
Mahitaji ya mtoto wetu tunahakikisha tunayamudu, tunaingia kwenye vitu ambavyo tuna uwezo navyo.
Mm.
Tunahakikisha pia mtoto anapata wakati wa baba na mama.
Mm.
Okay.
Mnaongea vizuri saizi.
Tunaongea vizuri, yes.
Lakini ulikuwa unaupenda sana muziki wa Aslay.
Sana.
Sana.
Unajisikiaje sasa hivi Aslay kwenye muziki ukiwa kama mzazi mwezio kwenye muziki hatuoni tungo zake ambazo zimekuwa bora, au sio Juma?
Mm. Kama kaka kimya sana.
Hatuoni, kakaa kimya sana. Labda pengine unajua tatizo ni nini akiwa kama mzazi mwenzako.
Tatizo nini?
Kiukweli siwezi kujua tatizo ni nini kwa sababu ile ni biashara yake na sisi hatuongeleagi sana biashara zetu.
Mm.
Yaani sisi kinachotukutanisha ni mtoto na vitu vya mtoto. Lakini kwa kusema najisikiaje, sijisikii vizuri kwa sababu ndo biashara yake na natamani kumsikia na kumsikia kwa sababu nikimsikia naamini ndo anapozidi kufanya biashara.
Mm. Mm.
Kuongelea sana kwa upande wa yeye imekuwaje au tatizo ni nini siwezi kujua wala siwezi kusema.
Mm. Okay.